Hello, mambo vipi guys? Ni tutorial nyingine tena ambapo leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kutuma picha WhatsApp pasipo kupoteza quality wake. Kama tunavyojua kwamba ukimtumia mtu picha WhatsApp lazima kuna quality utapungua. Okay, tuende moja kwa moja. Mfano naingia katika gallery yangu. Katika gallery yangu ama sehemu ambapo nahifadhi picha zangu. Mfano hii picha tukizoom inaonekana ipo quality kama hivi. Huyu ndo uhalisia wake kabisa. Okay, nachukua hii picha naituma sasa WhatsApp. Naituma WhatsApp. Na share WhatsApp. So share to somebody Samuel. Okay. Then I send. Okay. Yep. Nimesend. Baada ya kuituma ukiangalia ukiview kwamba quality imepungua. Sasa nataka tusolve tatizo ili kwamba picha tukiituma basi baki na yule ili quality wake vile vile. Cha kufanya ni kitu kimoja. Nita back then nitaingia katika WhatsApp yangu kama kawaida, nitaingia to somebody Samuel. Okay, baada ya kuingia hapa nita click button hii kwa ajili ya kutuma au kwa jina nyingine wanaita gallery ya WhatsApp. Nitaingia katika gallery ya WhatsApp, then nitaingia katika sehemu iliyoandikwa document. Niingia katika document, kisha inaletea mfumo huu, ila mimi nitabonyeza button ya juu hapa ambayo itanidirect moja kwa moja kwenda katika gallery yangu. Then nitaenda kutafuta ile picha niliyomtumia jamaa, picha no. Yeah, hii hapa. Then nitaisend. Italodi. Wow. Yep, imekubali. Then nitaifungua hii picha. Nikizoom inakuwa ipo vile vile quality kama ile mara ya kwanza. Sasa hii ndio njia rahisi ambayo itakuwezesha wewe kumtumia mtu picha WhatsApp pasipo kupoteza quality wake. I think utakuwa umeenjoy na utakuwa umefurahi. Ni njia rahisi tu, ni kubonyeza button yako ya gallery ama gallery ya WhatsApp, then document, kisha button ya juu hapa, then katika gallery yako ya picha utatafuta picha yoyote ambayo utahitaji kuituma, then utaiclick. Baada hapo then utasend. Okay, so simple. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yangu ili kupata trick mbalimbali kama hizi. Okay, thank you.